Vitu vinavyoumiza kwenye maisha ni kuishi kwenye eneo na watu unaoishi nao wakashindwa kutambua umuhimu wako. Hilo jambo linaumiza sana, na ndio maana kila mtu aliyoko hapa ni muhimu kujifunza kutambua umuhimu wa kila mtu anayeishi naye. Wewe unaishi na mtu kazini, wewe unaishi na mtu nyumbani, uwe unaishi na mtu kwenye huduma moja au kwenye kikundi kimoja cha sala, kanisa moja. Tambua kila umuhimu wa mtu aliyekuzunguka. Hakuna mtu ambaye hana umuhimu. Usipende kuwatamkia watu maneno mabaya kwamba wewe unafanya nini hapa, hatuoni hata umuhimu wako, bora tu uondoke, haina faida ya kuishi na wewe. Usipende kuwatamkia watu maneno ya namna hiyo, yanakatisha tamaa, yanavunja moyo, yanaumiza. Tambua umuhimu wa kila mtu. Hakuna mtu ambaye hana uwezo, kila mtu ana kitu Mungu amempa. Shida ni moja, sisi tunapenda tu kuwapa thamani wale wenye fedha na wale ambao wana vyeo na mamlaka. Wako watu hawana fedha, hawana vyeo, lakini ndani yao wana mafuta ya upekee ambayo Mungu amewapa yanayoweza kutusaidia kutuvusha. Na ndiyo maana usimdharau mtu, muheshimu kila mtu, tambua umuhimu wa kila mtu. Nikutie moyo wewe ambaye umewahi kukaa sehemu na watu hawakuona umuhimu wako. Nisikilize vizuri, unacho kitu cha kipekee ndani yako. Usijishushe kwa kujiona hufai kwa sababu watu hawakutambua umuhimu wako. Hebu simama kwenye kusudi la Mungu. Tambua umuhimu wako mwenyewe na tambua umuhimu wa kila mtu.